TUKO na wasaliti ndani ya serikali ambaye wanafanya kazi na brokers ya kahawa. And I want to tell them, President William Ruto and I cannot be intimidated. Kama sisi hatukuogopa system na deep state na ile walikuwa naita machinery, sasa hii watu ni akina nani? Si iko vitu walikuwa wanasema ni machinery. Machinery ni sisi. Hawa ndio ile machine yenyewe. So msikuwe na wasiwasi, mambo ya miraa, I know. We made a commitment, the president will honor that commitment. Tulikubaliana na rais ya kwamba waziri, balozi wa nchi ambaye miraa inanunuliwa atoke hii area ya Igembe aende atafute soko. Very soon that commitment will be honored. Pia vile nilipanga conference ya kahawa, nitapanga ya miraa, tuongee mambo ya miraa. And we want to tell you watu ya NACADA, miraa is not a drug, it's a cash crop like any other. It's a cash crop. Hawa watu wengi wote wamesoma na miraa. Hii kanisa mumejenga na pesa ya miraa, kweli ama uongo? Miraa is a cash crop. Na anybody ambaye anasema miraa is a drug is an enemy of the Meru community. Mimi niseme, mimi mnajua hakuna mtu mimi naogopa Mwenyezi Mungu peke yake. I want to assure our coffee farmers, the reforms we have started, we cannot stop. Those reforms started in 2019. Wakauzia serikali uoga, ikakuwa suspended for 1 year. Ikaletwa tena, wakauza uoga, wakaleta crisis, ikakuwa suspended another 1 year. Wakakuja wakacompromise, Peter Munya akaziondoa, akaleta zile za kufinya wakulima. Tumekuja zile alilete, tumeondoa, tumerudisha ile. Saa hii wanajaribu ku create artificial crisis. Oh, watu wamekosa kununua kwa sababu wataki mabadiliko. Sasa wakulima watapata hasara. Wakulima wavumilie, because hakuna kizuri kinatoka pahali rahisi. The journey to liberate the coffee farmer is a difficult one, but it will be done. Nataka kuuliza wakulima wavumilie kidogo. We are almost there. Wamekuja kwa huyu Linturi kumuhonga na 30 million. Akawaambia watembee. Huyu si hawezi uza wakulima wa Kenya. Wamekuja kwangu kujaribu kunihonga ati nikubali mabadiliko isimamishwe katika kilo wanipatie shilingi 2. Nikawaambia watembee. Sasa wamefika mwisho. We are almost succeeding. We are almost there. Wazungu wanasema the darkest hour is just before dawn. We are almost there. Another 3-4 weeks. Hii watu tutawaweka pahali wako. Nimekuwa Colombia, tumepata soko. Hivi karibuni kuna watu wanakuja kutoka Marekani ambaye tunaongea wanunue direct kwa mkulima bila kupitia kwa hawa mabroka.